Europe ni timu nyingine tunakutana hapa hapa Esta TV, na leo nimekusogezea historia ya mwanamuziki maarufu wa taarabu kutokea nchini Tanzania. Langu jina ni Fatna Suleimani, karibu tuwe sote. Wanaporozesha wasanii ambao wamechangia pakubwa katika makuzi ya Kiswahili ndani na nje ya janibu za Afrika Mashariki. Jambo la hakika ni kwamba jina la mwanamuziki Khadija Omar Abdalla Kopa halitokosekana katika orodha hiyo. Mwangu wa kusisitiza umuhimu wa maadili katika masuala ya unyumba kwa matumizi ya Kiswahili fasaha na wingi wa busara ni jambo ambalo Khadija aipania mno kuliakisi katika nyingi za nyimbo zake. Huo ndio upekee wa Khadija, gwiji wa kutumia sana mithali, mafumbo na misemo katika uimbaji na utunzi wa nyimbo za taarabu. Kinachomtofautisha Khadija na wasanii wengine wa muziki ni upevu na umiliki wake wa Kiswahili na upana wa ujuzi wa kufumbata kupitia tamathali mbalimbali za usemi. Suala mapenzi silo lilolipa kipaumbele pekee, bali ametunga nyimbo zinazomzungumzia kwa kina masuala yanayohusu maendeleo ya jamii, kitamaduni, mahusiano kati ya binadamu na mazingira yake. Khadija anasisitiza kwamba muziki si chombo cha burudani tu, bali pia kuonya, kukosoa, kukumbusha na kuadilisha jamii. Nafasi ya Kiswahili ni dhamira mojawapo muhimu zinazojadiliwa na Khadija katika ushairi wake wenye ubunifu na ufundi wa viwango vya juu. Ni wazi kuwa msanii huyu amepania kukikuza Kiswahili si kupitia kwa masimulizi ya kifasihi tu, bali hata vipengele vyake kama vile msamiati na sarufi. Kwa mujibu wa Mohamed Kabali Sadia, ambaye ni promota wa muziki wa taarabu nchini Kenya, nyimbo za Khadija zinaashiria kwamba Kiswahili kimekuwa zaidi kiasi cha kutumika kuendeshea shughuli zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Mataifa. Anasema kiini cha mapenzi ya Khadija kwa taarabu ni thamani ya Kiswahili ambacho kulingana naye ni kiwanda kikubwa cha maarifa, ajira na uvumbuzi. Katika maisha yake ya awali, Khadija Kopa alizaliwa mnamo mwaka 1963 katika mtaa wa Makadara kisiwani Zanzibar, na ni mtoto wa pekee katika familia ya Kopa. Amejaliwa watoto wanne. Alianza kazi ya sanaa mnamo mwaka 1990 katika kikundi cha Culture Musical. Zaidi ya kujihusisha sana na music, Kopa pia ni mama wa nyumbani, mfanyabiashara maarufu na mwanaharakati wa kisiasa nchini Tanzania. Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania CCM kiliwahi kumteua kuwa mbunge. Mbali na kuigiza na kushiriki tamasha za kila sampuli za kitamaduni, alishughulisha sana masuala ya upigaji ngoma, ala mbalimbali za muziki kama vile filda, dumbaki, ganuni, kinanda cha dabalibesi akiwa mwanafunzi wa shule ya msingi. Shule yao ilikuwa bingwa wa kwaya na tamasha za kitaifa za muziki na drama nchini Zanzibar. Aliendelea kuichapukia sana hii iliyoanza kujikuza mapema ndani yake hadi katika shule ya upili. Siku moja alikuwa amekaa huko akiiga mtunzi mmojawapo wa nyimbo alizozipenda sana. Akapita babu yake aliyekuwa katika kikundi cha Culture Music Club cha Zanzibar, akamsifu mjukuu wake kwamba anajua kuimba sana. Basi akachukua hatua ya kuandika barua kwa niaba yake bila kumshauri, akaipeleka Culture Music Club kuomba ajiunge nao. Khadija ameshirikiana waimbaji wengi kama vile Mwanamtama Amiri, marehemu Leila Khatibu, Abdalla Misambano, Diamond Platnumz, Ali Star, Mzee Yusuf na wanabendi mashuhuri wa Tanzania One, kupromosha nyimbo ambazo zimewahi kutamba sana katika ulimwengu wa taarabu. Baada ya kudumu Culture Music Club kwa kipindi kirefu, Khadija alijiunga na muungano Taarabu Group kisha East Africa Melodies.
Kwa pamoja na Captain Komba walishirikiana kuandaa bendi ya Tanzania One maarufu kama TOT chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lengo lao kuu kwa wakati huo lilikuwa ni kutambua, kukuza na kuwalea wasanii mbalimbali. Khadija kwa sasa anamiliki bendi ya Ogopa Kopa Classic aliyoianzisha mnamo mwaka 2017. Gwiji ndio wimbo uliomtambulisha na kuchangia sana kuinuka kwake akiwa katika kundi la Muungano, ambalo pia lilimpa jukwaa la kufyatua wimbo Mtie Mumeo Kamba, aliyecharaza wimbo Mwanamke Mambo Utapenda akiwa katika bendi ya East Africa Melody. Vibao vyake vya hivi karibuni zaidi ni Unaringa Umepima, Nalijua Jiji, Top in Town, Mjini Chuo Kikuu, Lady with Confidence, Mama Mkubwa na Wigi Linawasha. Khadija anasisitiza kuwa kiini cha kutumia misemo ya Kiafrika katika utunzi wa mashairi yake ni jitihada za kimakusudi, juhudi za kuinua utamaduni wa watu weusi pamoja na kushikilia mhimili wa itikadi, mila na desturi zinazofungamana na mazingira yao. Khadija anaamini kwamba huwezi kuwa na matumaini ikiwa siku zote vijiwe vyako ni vile vinavyopania kuyadunisha malengo yako ya baadaye. Ukiambatana watu waliokata tamaa maishani, baada ya muda fulani utajikuta ndivyo. Jenga ukuruba na watu walio na mtazamo chanya na wenye adili ya kufanikiwa. Marafiki wema ni wale wanaokuhamasisha unawiri na kuchochea usonge mbele zaidi. Hayo ni maneno ya Khadija Omar Kopa. Na hapo nimefika mwisho wa historia ya mwanataarabu ngwiji kutokea nchini Tanzania aliyekipandisha Kiswahili Afrika Mashariki. Langu jina ni Fatna Suleimani. Hadi wakati mwingine, kwa heri.